Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ukisikia hii sauti usianze kuuliza huyu atakuwa ni nani. Huyu ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa nsioze. E bana, siku ya jana ilikuwa ni Oktoba 27, ulikuwa ni usiku wa kuamkia Oktoba 28 ambayo ni siku ya leo. Kulikuwa na tukio moja kubwa pale The Lux, ili ni chimbo linalomilikiwa na mwigizaji maarufu kutoka hapa East Africa, namzungumzia Aunty Ezekiel Iyobo. Napenda kujuza tu kwamba right now amerudiana na Moses Peter Iyobo. So mapenzi motomoto kati ya Aunty Ezekiel na Iyobo, Moses Iyobo. Bana, siku ya jana alikuwa anafanya party yake pale The Lux na walihudhuria watu wengi sana, mastaa wengi sana. Moja kati ya mastaa ambao walihudhuria pale ni Diamond Platnumz, Mr CEO, Naseeb Abdul Juma pamoja na Official Lin, bila kumsahau Wema Isaac Sepetu pia alikuwepo pale. Official Lin alienda na bodyguard wake ambaye alikuwa ni Mwarabu Fighter. So Mwarabu Fighter alienda pale kwa ajili ya kumlinda Official Lin, huku Diamond Platnumz akiwa na ulinzi kama wote hivi. So Mwarabu Fighter alionana kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya kwanza kwetu sisi ambao tulikuwa tuwaoni kama wanaonana, kwetu sisi ni kwa mara ya kwanza, cause ndio kwa mara ya kwanza wameonana hadharani. Labda walikuwa wanaonana chumbani huko au nyumbani kwa Diamond Platnumz, sisi hatufahamu, lakini sisi tumewaona kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa pamoja na Mwarabu Fighter alienda pale akamsalimia Diamond Platnumz, akapeana hug. So hakuna beef, hakuna nini, maisha safi kabisa na kila mtu anaendelea na harakati zake. E bana, hemu watazame hapa na baadhi ya matukio, then mimi nitarudi. Naitwa Middle Simba.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Kwema. Kaka lazima apate nafasi yake. Kaka anamaliza, anafunga shughuli. Mchicha tajiri, njoo mwage mzigo watu wakujue. Watu hawajui shughuli yako Mchicha, njoo mwage shughuli. Tajiri. Tajiri, watu hawajui shughuli yako, njoo onyeshe shughuli. Daudi Mtumbaya kafika. Asante tajiri Chokmani. Daudi Mtumbaya, usiniangushe. DJ Anti, tafadhali tusimame hapo. Officially, tafadhali tunakuomba ukatoe zawadi. Turudi nyuma hivi kidogo kwa hapa, tuwaone kuna watu wapo hapo nyuma muhimu sana, tunawahitaji na wenyewe. Officially DJ twende.
Sana, asante sana. Sasa ni wakati wa Simba Diamond Platnumz kuzungumza chochote, kuwasalimia, alafu pia kumpa zawadi birthday girl. DJ Mwinue bana.
Ngoja, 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 ngoja. DJ, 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 DJ. Bwana. Kwanza niseme happy birthday yake, lakini pia unajua siku zote I got your back. Sisi ni familia, na kiacha kuwa familia, marafiki, ndugu muda mrefu sana, na mara nyingi tumekuwa tukisherehekea birthday yako, lakini mwaka huu imekuwa tofauti kwa sababu tunasherehekea birthday yako ofisini kwako. Kwa mtu ambaye anaweza akachukulia simple simple tu, sio simple kuwa na sehemu kama hii, kuinvest hapa, kuweka hela, kwa sababu hapa imewekwa hela. Nilikuwa naingia huku ndani, naingia kama klabu ndani, ujue, kwa ina maana umeweka hela. Na kwangu mimi ni faraja kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda, dada zetu, shemeji zetu, familia yetu ya Kitanzania mnazidi kutufanya sisi tujivunie, kwa sababu mwanzoni kuna watu walikuwa wanatuchukulia poa dada zetu kama hao, lakini sasa hivi wanatengeneza mazingira kuonyesha kabisa sisi tuwe proud, tutembee kifua mbele. I'm so proud of you na nafurahi sana ndio maana niko hapa. Licha ya hivyo pia katikati kumekuwa kuna nyenyenye nyingi sana. Mkiwa na wapenzi wanagombana, kaeni pembeni. Mkiona wapenzi wametirafuana, ekeni makalio yenu pembeni. Hapo bana. Mimi wakati tofauti ya anti na Moze ilivyokuwepo, kwangu mimi ilikuwa ni hard time kwa sababu anti rafiki yangu, Moze ni ndugu yangu kabisa. Ilivyokuwepo, afu kuna mashadada walikuwa wanasharadia, nilikuwa na watazama kwa sababu nilijua siku kama hii. Kweli sio kweli? Kwa hiyo hawa ni familia na wana mtoto pia ambao mtoto wao wanampenda na sisi tunampenda. Nyie msisherekee kutengana kwao, msisherekee migombano yao. Au vipi bana? Tuombe Mungu. Unajua binadamu sisi tulivyo, wakiona kuna mahusiano watu wanachukia sana. Hamwezi kujua watu wanaishi vipi, wanapitia vitu gani. Kwa hiyo wakitilafiana, kugombana kupo, sisi tunagombana na wazazi wetu mara ngapi? Mimi mama yangu tunagombana naye na nampenda sana, lakini anakaa anaisha. Sababu si wapenzi kugombana bana. Kwa hiyo watu muache kuwa vimbelembele kwenye mahusiano ya watu. Shemeji yangu, mkwe wangu, dada yangu, anti mwana wa Ezekiel, wewe niambie unataka zawadi gani? Au bana? Na yule bwana mdogo alikuwa anapost Instagram yuko wapi? Yupo ndani? Najua sasa hivi atakuwa na hali mbaya. Mwambieni hii Wasafi WCB. Alafu sisi hatufeki mahusiano, sisi tunapenda. Moze anampenda anti na anti anampenda. Ah, yake wewe niambie mambo ya kurusha hela watu wanafanya hivi bana. Mimi sina uwezo mkubwa, lakini wewe niambie, mimi naweza kusupport chochote unachoniambia. Nataka nirushe hela, mimi narusha hela hapa, zoezi litakufa. Ukitaka nirushe hela, zoezi litakufa. Au vipi bana? Wewe sema mwenyewe, sisi tunafanya bana.
Zoezi liendelee.
Ti yake ametaka,
Liendelee tuone mnataka kurudi rudi vipi.
ti yake ametaka zoezi dogo, na kama binadamu wa kawaida ndugu yake, acha nifanye zoezi dogo. Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani mdogo, bora ufanye kuliko kusubiri mtihani mkubwa. Yes, mwalete nifanye mtihani. Leta, ndio hizo umekuja nazo. Leta zingine. Ah, huwezi kuwa okay.
Lingine tena.
Unataka nirushe au unataka nifanyaje?
Kaka. Wewe turushie na sisi.
Wewe njia yako yote mimi naifuata bana. Ah, nataka nichope. Ah, mozi chopa. Mimi siwezi kufanya hizo vitu.
DJ, tusisahau tuna after party hapa na DJ RJ the DJ yupo kwa ajili ya kutupa burudani. Sasa tunatoa ruhusa kwa yeyote ambaye ana zawadi aje kutunza. Na kutunza blaza. Una mzigo? Karibu. Karibu brother utunze. Tunataka kwa wateja wawili watatu waje watunze. Uchicha tafadhali bosi. Vipi? Unaniangusha bosi. DJ tuwakaribishe.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.